Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Hii ni barabara inayotokea kijiji cha Tebulanda kwenda Mtakuja, vijiji ambavyo vipo kata ya Nsenda wilayani Urambo mkoani Tabora. Ni barabara pekee inayotoka kijijini hapo kuelekea mjini. Baada ya mvua kubwa kunyesha, ikakatwa na maji na pakatokea mto hapa, mto ambao uliibua changamoto nyingi sana, ikiwemo wananchi kuvushwa kwa kutozwa pesa, wanafunzi kushindwa kwenda shule, wagonjwa kushindwa kuvushwa hapa kwenda hospitali na shughuli zingine za kiuchumi kukwama. Baada ya mvua kusimama, maji yakapungua, ndiyo shughuli ya kujaza mawe ikaanzia hapa. Wananchi hawa wanaeleza.
Uwezekaji wa hii barabara ni changamoto kubwa sana ambao wananchi kiasi kwamba wanaipata kweli kweli, yaani kuvuka inakuwa ni kwa shida, wanatumia paa gharama kuvushwa na wananchi ili kuweza kupita hapa. Hiyo ndio changamoto kubwa ya barabara hii. Wito wangu kwa serikali, ninachokiomba kwamba ni Mheshimiwa Diwani ili aweze tu kuambia watu wa TARURA wajaribu kutuwekea hapa kutukarabatia barabara hii ili kupata barabara ambayo iko ndani ya kiwango.
Yaani changamoto mpaka leo tumeshirikiana diwani, hapa palikuwa pabaya. Pameshaua pikipiki nyingi, wagonjwa wameshakwama, wanafunzi waliacha kwenda shule. Ndio maana tuko hapa tunashirikiana na mheshimiwa diwani kwa ajili ya kuitatua hii changamoto. Changamoto ni diwani anapewa lawama, sio TARURA. Kwa hiyo tunaomba TARURA na madiwani washirikiane.
Kwa upande wao, diwani wa kata ya Nsenda na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mtakuja wanasema pongezi ziwafikie vyama vya msingi vya ushirika kwa kutoa fedha za mafuta ili gari lisombe mawe kuleta hapa.
Fedha hizi kwa kweli naomba niwashukuru vyama vya msingi. Kuna vyama vya msingi wametoa, chama cha msingi Kamigembia kimetuchangia 200,000, lakini pia tumepata chama cha msingi Utenge kimetuchangia 200,000, tumepata mafuta na tunaweza kubeba mawe. Lakini hii shughuli kwa kweli tunaweza kusema kwamba tunashukuru. Tungesema kwenda kuwachangisha wananchi wa nchi, sasa hivi wana hali ngumu, wanahangaika na njaa, kwa hiyo na shughuli nyingi ambazo zinafanya wasiwe na hela kwa sasa hivi, kwapo wengine wanapanda mpunga. Kwa hiyo sasa hivi hali ni ngumu. Tumeona tuone viongozi wa vyama vya msingi waweze kutusaidia kupunguza hii adha. Kwa kweli naomba nitoe nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa vyama vya msingi kwa kuweza kutupa hii fedha kuweza kusaidia alau hii shida adha iliyopo hapa.
Barabara hii imefikia hatua sasa kuwa watoto wanavushwa kwa kulipa hela, lakini bahati nzuri imefikia hatua sasa na mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Mtakuja ikabidi nimwambie mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani yeye ndiye amelipokea. Sasa hivi ndio tuna mchakato wa kulitengeneza angalau ili tupate unafuu wa kupita. Kwa hiyo ningeliomba sasa TARURA inapofika kiangazi maji yakikata, ili tutengenezewe barabara ya kiwango. Sio kwamba watu wamewekwa kutengeneza barabara, matokeo yake inakuwa watu wanavushwa kwa hela kulingana na utengenezaji wao sio sahihi.
Kwa sasa mvua zimesimama, maji yamepungua, mawe yanapangwa hapa. Bado kuna maswali mengi ya kujiuliza. Iwapo mvua zitarejea siku si nyingi zijazo, panaweza kuhimili? Jina langu ni Leonard Peter na hii ni Core Studio. Tuandikie maoni yako, tutayapitia, na asante kwa muda wako.